Wadaku, si mmejara za Obinna, si mmeweka viboko, sijui mmekula masikio, sijui mmefanya nini Baba Ella. Mnataka kumaliza Baba Ella jamani. Oh. Guys, najua kuiga kujua Obinna amefanyikiwa na nini, si kitu serious, but at the end of this video nitaweza kuwapeleka step by step, mjue ni wapi Obinna alikosa, tujue kama alikosa ama hakukosea. So if you are new here, make sure you like this video and subscribe. To my returning subscribers, thank you so, so much for the support. And guys, nawapenda sana sana zaidi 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 zaidi. So wadau, tupakue chai tujue nini kulifanyika nini. Unajua chai ikishapoa inanga ile ladha, so tuipakue sai ikiwa moto moto. Na before hata tusonge zaidi, nataka kwanza watch hii video,
Ah, hiyo ni ujinga hiyo. Next time usiseme kama hutaki kwenda mahali usiongee. Don't speak, usiambie watu ujinga. Alafu kama huta make unaongea unasema ni aje? Leo tulikuwa na mahali fulani lakini mimi kitu imetokea sita manage kufika. Watu wasikutegemee ukuje, hata mafans wako wakusalimie. Na wewe na ujinga yako unawaassume na unaacha ipite hivyo ni kama nothing happened. Wewe unadhani jina yako ni kubwa sana. Unadhani jina yako iko huko. Siku moja, siku ya kushuka inakuanga hivi, mteremko hivi. Alafu unapata hiyo siku maisha yako haina break, inashuka hadi huko chini. Kuna watu wengi hapo wamekuja na maybe walisikia nani anasema hata wakuje, hata watoe hata hiyo 200. Hiyo 200 watachanga, ni wewe ulifanya wakuje. Wata feel nice. Lakini sasa uko tu hapo nitaka ka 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 na ka ka ka, alafu unanyamaza na ukuji.
cause from this video hapo ndo sasa story sasa itaanza. So get ready, get ready, get ready, get ready. So wadau, umesikia vile Swings amesema. First of all, Obinna and Swings ni marafiki. You remember ile time alikuwa anafanya kazi na Demu wa Facebook, and then Swings ukuwa beshte sana wa Demu wa Facebook. Hata on the other day kwa video ya Demu wa Facebook alisema that amemiss sana Swings, amemiss sana brother yake Swings. So Swings kuna hii siku ilikuwa ni 28th September, mwezi wa 9, date 28, and hiyo siku ilikuwa na Sunday, and TikTokers na other Kenyans walijiandaa kwenda kutembelea yule kijana Kaluma Boy kuona babake, cause babake amekuwa msick, alipigwa na stroke, and that boy amekuwa akichukua content akipostia watu vile anasaidia babake. So wadau wa Kenya wakajitolea wakaweza kwenda kuona baba Kaluma. Huko kulichangwa sana mpaka ikasemekana that watajengewa nyumba, and yeah, na hiyo ilionyesha vile Wakenya wanaweza ungana, like hiyo ndio tunaitanga charity. Achana na zingine bana. Kitu Wakenya walifanya, hata sidhani politicians kama wao husaidia, but hawezi fika ile place wale watu walifika. Tuseme tu ukweli, tuongee ukweli. Politician atakuja akupea 10K ama 15K hata kujengea like, but watu wakishachanga wata make sure nyumba iko nini nini and all that. Baba akaletewa wheelchair zingine, vitu ambazo zitamsaidia at least a regain ile nguvu na aweze kuanza kutembea. So watu wakajiandaa, and then kuna this page kwa TikTok. Na kitu cha kwanza nataka niwaambie that Obinna kuna two accounts, Oga Obinna and Oga Obinna TikTok. This account inajiita Oga Obinna, ikaenda ikapost that okay, alikuwa anasema that atakuwa yeye ni Obinna, watu wakishaona profile wanadhani ni Obinna, but hawajaingia wakaangalia the following ya imefika wapi. So hiyo ndio ile kitu watu walikosea kuangalia. So this person, that is a fake account, si ya Obinna. Akapost akasema, ya mimi ni Obinna and nitakuwa nahudhuria hiyo event ama hiyo nitakuwa naenda kuona Kaluma Boy. Si kila mtu anajua, akajua Obinna ataenda. Obinna hakufika, Obinna hakusema nini. Wacha watu waende warudi. Like Obinna alikuwa ameokotwa. Like umesikia hiyo video ya Swings vile amesema heri mtu anyamaze kuliko kuahidi kitu na akose kutenda. But kitu cha kwanza nimewambia that hiyo ilikuwa fake account, si account ya Obinna. To clarify on that story, hiyo that is not Obinna's account. And another thing, sisi wote tunajua Obinna, tunajua who is Obinna, who is Baba Ella, tunamjua. Na Obinna tumeona akienda events mingi sana, na tumeona ni siku mingi tumekuwa tunaona ma events zikikuja like kupatana siku moja kama ni events mbili ama tatu. Obinna hawezi manage kwenda hizo events zote, so akimanage mbili ni kumaanisha moja atafika. So what Obinna used to do, alikuwa anachukua mtu wake mmoja Omosh ama mtu mwingine anamtuma kule kumwakilisha. Are we together? Anaenda anamwakilisha kule, And yes, huyu ni Obinna sasa. Sasa turudi hapa, vile hii story ilienea sana na watu kwanza wakaanza kuona Obinna, wengine wanamwambia Obinna usijaribu Kaluma kumuita kwa show yako, kwa hata ulikataa kuhudhuria hiyo event ambao watu wengi walienda pale, na tunajua it's not Obinna alone. Kuna a lot of celebrities like wenye hawaku attend the event, like Eric Omondi wasn't there. Ni watu wengi, a lot of celebrities. Some managed, but wengine hawaku manage kwenda. So unajua kila mtu of course hukuwa na mipango yake. So watu wakatusi Obinna. Obinna kia alikuwa ametusiwa matusi zingine mingi mingi mbaya mbaya, but all in all zikafikia Obinna na watu wake. So kuna this video ambayo Dapperman alishoot na akapost akisema that wadau, na before hata tuendelee na hii video, ninataka muwatch video ya Dapperman akiexplain akisema that hiyo haikuwa account ya Obinna, akisema that hata boss yake promise kitu yo make sure hata kama atafika ametuma mtu. Vile tu nimewaambia, mimi sijaona Obinna amepromise mtu ataenda event yake akose kwenda na anyamaze hivyo. Ye utumananga. Na yeye hata anakuanga already ashaambia watu sita manage kufika but nitatumana. Now here kuna this fake account, maybe huyu jamaa, maybe huyu mtu the owner of the account aliangalia hivi akaona Obinna ni kama hii story hajui, ana habari, let me post. Juu kila mtu atani trust, atadhani mimi ni Obinna. That is what happened. Yaani zile matusi Obinna alikuwa ametusiwa jamani. Kwa mnataka kumaliza Baela. Eh? Hamtaki enjoy kukaa na mtoto wake. You guys bana. That's why nawaambianga. Hamfai kujudge. Acha niache story mingi, kwanza watch your video.
So iko hivi, eh? Kuna account yenye inajiita Oga Obinna. Hii account, mwenye account alikuwa anafanya mavideos akisema oh, venye anaenda kwa kina Kaluma. So watu wakajua ni bosi. Acha niwaambie account sio ya bosi. Bosi hawezi sema kitu alafu akose kufulfill. Bosi hawezi sema eti anaenda mahali akose kufulfill. Or akikosa kufika angetuma mtu, angetuma Omosh ama atume mtu yote amwakilishe. Unaona? But eti hayuko supportive. Anajua tu time ikifika ata support. So mwenye account yenye mlikuwa mnaona mara sijui huyu mtu anajiita Oga Obinna alafu ako na suti ya blue. Of course ni bosi, huyo ni bosi, but sasa account sio yake. Details zote, jina, picha ni mdozi. Lakini si eti hiyo ni account ya mdozi. So you should differentiate what you are thinking, what you are planning to do with the account ama what is coming into your mind. Huyo sio mdozi, huyo sio bosi. Hiyo ni pseudo account. Na huyo jamaa ukiangalia video mingi ni anachukua video za bosi anapost hapo. Haya, mimi watu wengi wameniuliza, bosi yako wapi, bosi yako wapi? So nimekuja tu kuambia hii account sio ya bosi. Bosi ako na account mbili, Oga Obinna na Oga Obinna TikTok. Nimeona Swings anafanya video fulani hapo hivyo. Swings, hiyo sio account ya bosi. Sijui ulikuwa na target nani? Alafu sasa nimeona ma video kadhaa za hii account. Hiyo sio account ya
Aya, umesikia nini? Kitu tu nimewaambia ndio Dapperman amesema, ameexplain pale. Mwachange kuconclude, kujiconclude ya vitu, kujump into conclusions. Hata nyinyi shida yenu ni moja, mnapendanga kulalia side moja. Mkishapewa one side of story, mna flow na hiyo, mna swim na hiyo. Unapaswa ukishapokea story, yes, Obinna ndio alisema ataenda na hakuenda. Obinna mwenyewe unapaswa kutaka kujua yeye anasema nini ama alisema nini. Ni nini lilimfanyikia akumanage kuenda. Hata mngeenda tu kwa comment section yake, kwa accounts zake na mnazijua, muulize mbona hukuenda kwa Kaluma Boy? Ni kwa nini? Other than kukuja kuanza kumtusi. Then baadaye una realize that even the account haikuwa yake. Wadau, Obinna hawezi fanya kitu kama hiyo. A promise kitu. Na kwanza kama kuna vitu zingine Obinna akisha promise hawezi miss, ni vitu kama hizo. Mambo na charity nini nini, huyu jamaa kwa amejitolea. Na ni kweli, tuongee kweli, kama kitu ni nzuri ni nzuri, na kama ni mbaya ni mbaya. For Obinna anakuwa na very pure heart, na si ati namtetea. Mi nimeona vile amekuwa akifanya zile vitu amekuwa akifanya. Yes. Yo kwa ule mtu wa akisikia mali tu mtu anataka kusaidiwa, and ukiangalia hivi unaona yenyewe this person needs help. Obinna hutamkosa pale. So maybe hata hii siku ya hii event alikuwa pia ameshikana. Pia ni binadamu. Pia ni binadamu na kuna mipango zake. You never know. You never know. Na pia wenye wako na hizi tabia tabia za kupost post.
Ama kutumia pseudo accounts kutrick watu ama kudanganya watu ama kupea watu informations ama kuweka maneno za mtu kwa mdomo zao, wanaambia watu like huyu aliweka maneno za Obinna kwa mdomo yake. Angengoja Obinna mwenyewe kuja ajiseme. Yani unafanya kitu for the sake of views. Yani haujali hata feelings za ule mtu mwingine. After hii matusi yote anafeel aje? Ni wewe tu unajijali. And that is very bad bana. Hiyo ni mbaya sana. So guys, that is it for this video. Let me know what you think. Mniambie at first vile mlipokea hizi story ya Obinna alisema ataenda kwa Kaluma na kwenda, ulichukuliaje? Did you judge ama did you take time to kuangalia kama ile account ni ya Obinna ama ulifanya nini? Mimi kitu ya kwanza nikionanga post zingine, mimi ukimbianga kwa account na hakikisha kama hiyo account ni ya mwenyewe. Na hii ni ngumu kama uangalie, cause the profile ni picha ya Obinna amedunga suti pale. The contents zenye ule mtu anapost ni content za Obinna kabisa. So it's hard to kujua, but ukishaangalia the following hapo sasa ndo unaweza jua. But from today let's learn to nini, kuangalia, yani kuchunguza vitu kwanza. Okay, I hope we are together. So let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video and let me know what you think.